Jambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana Ramadhani Mbwaduke, tukihitaji leo kupata zile small small details kutoka kwake. Mzee wa data, uko sawa sawa?
Mimi niko vizuri Tuntu, sijui wewe.
Sisi tuna survive vizuri, Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Naona JM News TV.
News
Safi sana, mmeanza na mgo mzuri.
tunatamba sana mjini huko.
Mwenyezi Mungu awajalie kheri.
Mzee wa data, tunatambua kwamba Dar es Salaam Young Africans watavaana na Silver Strikers ya kule Malawi. Tuambie sasa, kitaalamu na kiufundi utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo ambao siku zote katika hatua hizi za mtoano wa awali kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ni wa kimbinu sana. Kumbuka mshindi wa jumla wa mechi za nyumbani na ugenini, Yanga dhidi ya Silver Strikers, anakwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambako kuna fedha ya kutosha zaidi. Kwenye hatua hii ukitolewa utapewa dola 100,000, sio mbaya kwa hivi sasa, walau klabu zinaambulia chochote.
Ndio, ndio.
Miaka ya nyuma upati kitu. Msimu uliopita ulikuwa unapata dola 50,000. Dr. Patrice Motsepe, rais wa CAF, amepambana, amejitahidi, ameongeza walau dola 100,000 moja. Lakini kitita cha fedha kikubwa zaidi kipo kwenye hatua ya makundi kwenda mbele. Kila timu ndoto zake ni kuingia hatua ya makundi walau. Yanga mipango yake, rais wao Engineer Hersi Said ameshazungumza, malengo ni walau kufika hatua ya makundi.
Ndio.
Ingawa ukiwasoma ukiangalia unaona sio tu makundi, uende mbele, mbele zaidi.
Mbona wamedhamiria makubwa hawa?
Ila tu anafanya hivyo bila shaka kuondoa pressure kutoka kwa benchi la ufundi ili wacheze kwa mipango kazi kwa utulivu.
Ndio. Ndio.
Sasa ni mechi ambayo pamoja na yote kwenye makaratasi unaweza kuwapa nafasi zaidi Yanga kwa sababu Silver Strikers kwa Yanga ni tofauti ipo kubwa mno. Yanga ni wakubwa zaidi kuliko Silver Strikers.
Ndio.
Wakati tukiingia msimu wa 2025-26 ambao viwango vyake vinatumika kuanzia 2020-21 mpaka 2024-25, Yanga ya 12 kwa ubora barani Afrika na pointi 34.
Ndio. Ndio. Ndio.
Silver Strikers haipo katika orodha ya klabu bora barani Afrika kwa sababu kigezo kimojawapo lazima uingie hatua ya makundi ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho katika misimu mitano.
Ndio.
Silver Strikers hawajawahi katika misimu mitano. Lakini hawa Silver Strikers ni timu ambayo ndo mabingwa wa ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika.
Ndio.
Walizizidi timu nyingine kadhaa ikiwemo Mighty Wanderers, timu kama Big Bullets, wao wakaibuka kuwa mabingwa.
Ndio.
Ni timu inayomilikiwa na Benki Kuu ya Malawi, ndio maana AK yao ni Mabankers.
Mabankers.
Yes, katika ligi kuu msimu uliomalizika ya Malawi walifanya vizuri zaidi.
Ndio.
Walimaliza na pointi 66, lakini wanaowafuatia walimaliza na pointi 60.
Ndio.
Kwa hiyo waliacha pointi 6.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, wao mabao ndio timu iliyofunga mabao mengi kuliko timu zote, mabao 58.
Ndio. Ndio.
Ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu zote, mabao 17.
Ndio.
Ligi kuu ya Malawi haimo katika orodha ya ligi bora barani Afrika kwa sababu haijawahi kutoa timu ndani ya misimu mitano kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho, kigezo kikubwa katika kuingia orodha ya viwango vya ubora vya CAF.
Ndio.
Wakati huu Yanga wao msimu uliopita uliomalizika 24-25 waliishia hatua ya makundi.
Ndio.
Msimu wa nyuma yake walifika robo fainali ligi ya mabingwa wakatolewa tena kwa mikwaju ya penalty na Mamelodi.
Ndio. Ndio.
Msimu wa nyuma yake 22-23 walifika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, tena walilikosa kombe kwa sababu tu ya bao la ugenini.
Ndio. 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 Ndio.
Walifungwa 2-1 hapa kwa Mkapa na USM Alger.
Ndio. Ndio.
Kule Algeria walishinda 1-0. Kwa hiyo ni Yanga ambayo ina uzito zaidi kulinganisha na Silver Strikers, lakini pa kuchezea ndio pataamua kwamba mkubwa nani. Kwenye makaratasi Yanga kubwa, Yanga ni kama imeshatanguliza mguu. Silver Strikers kwisha habari yao, watakuwa na wakati mgumu kupambana na wachezaji kama Peodoh Pacome Zouzoua.
Ndio.
Upambane na Pacome, kuna Dumbia, pasi zake hatarishi zinaleta madhara.
Ndio.
Kuna Lassine Kouma, ndo engine ya counter attacks za Yanga katika baadhi ya mechi.
Ndio.
Kuna Ende Bobo Boyeli ameonyesha uwezo mkubwa wa kuchezesha mipira ya pili. Yeye anaweza kama mshambuliaji kinara, kuna kufunga. Ametoka katika ligi kuu Afrika Kusini, aliwezesha Sekhukhune United kumaliza nafasi ya 4 katika ligi kuu Afrika Kusini msimu uliomalizika.
Ndio. Ndio.
Lakini mbali na uwezo huo, mchezaji huyu aliyewahi kuwa top scorer ligi kuu ya Zambia msimu wa 2022-23, aliwahi kuwa MVP ligi kuu ya Zambia, mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ana uwezo mwingine ameudhihirisha juu ya kuchezesha mipira ya pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani aweza akalipa mgongo goli la wapinzani, mpira ukaja akaudondosha kwa wenzake waje wafunge.
Ndio. Ndio.
Amefanya hivyo hata katika mechi dhidi ya Mbeya City, ingawa wenzake kina Max hawakutumia nafasi vizuri.
Ndio.
Ana uwezo mkubwa, lakini kuna Prince Mpumelelo Dube. Hapo hapo kuna Clement Mzize, hapo hapo kuna Offen Chikola, left foot magician. Lakini hapo hapo kuna Edmund John, fundi haswa, ana kasi, ana mashuti.
Na Edmund.
Hapo hapo kuna Celestine Ecua.
Ndio.
Yanga wana utajiri mkubwa kutokea eneo la kati. Mama hajamtaja hapo Faridi Musa.
Ndio.
Siku ikimkubalia anakuwa kama PlayStation uwanjani namna anavyo movement zake.
Ndio.
Lakini hapo hapo hujamtaja Dennis Nkane.
Ndio.
Kuna idadi kubwa ya wachezaji wenye uwezo mkubwa kutoka katikati ya mstari wa uwanja kwenda kwa wapinzani. Hujamtaja Mudathir Abbas akipanda, anajua pa kusimama kuibia nafasi.
Ndio.
Hujamtaja Duke Abuya.
Ndio.
Lakini kuna wengineo hapa kina Shwaboy, mabeki wao pembeni Yanga wanaposhambulia wanakuwa ni kama playmakers, ni kama viungo wa uchezeshaji. Hapa nazungumzia Shadrack Sakaboka, Mohamed Hussein Shabalala, Israel Mwenda na wengineo.
Ndio.
Mipira ya kutenga, Ibra Baka anafunga, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Djigui Diarra ni kama mchezaji wa ndani pindi anapotoka katika eneo lake la 18.
Ndio.
Yanga ina mambo mengi mazuri. Msimu uliomalizika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Yanga walishia makundi, tunakumbuka kundi A vinara walikuwa Al Hilal Omdurman, wa pili MC Alger, Yanga nafasi ya tatu, TP Mazembe ya nne.
Ndio.
Lakini kwenye kazi data ya CAF, timu iliyoongoza kufika kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kupiga mashuti pa mechi, hapa nazungumzia pa mechi, Yanga ndo namba 1, walikuwa wanapiga mashuti 14 kila mechi, wakapiga mashuti 84 kwa mechi sita.
Ndio. Ndio.
Ya pili ndio ilikuwa Al Ahly ya Misri, kwenye wastani tunapata mashuti 13.8.
Ndio.
Sasa timu ya namna hii inakwenda kukabiliana na Silver Striker ambao wao wamefunga mabao 58 nimekwambia. Lakini sifa yake mojawapo wakiwa chini ya mwalimu Peter Mgangira ni kwamba hawamtegemei mtu mmoja kwenye kufunga mabao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani wana washambuliaji wao, kwa mfano akina Nsisini Maonga ni mshambuliaji kinara. Lakini sio kwamba mipira anapelekwa yeye ndo afunge peke yake. Timu inafunga kushoto, kulia, kati, sifa ambayo hata Yanga kuna baadhi ya nyakati ndivyo wanavyofanya.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye makaratasi Yanga wako juu sana, kwa maana wachezaji moja moja wanatoka kuwataja, lakini na taasisi kwa ujumla Yanga kulinganisha na Silver Strikers ambao wao wameanzishwa mwaka 1977, Yanga mwaka 1935, ingawa umri wa klabu au nasibishi chochote cha pale uwanjani, lakini uzoefu kwenye michuano mikubwa ya klabu ya CAF utaipa nafasi Yanga zaidi. Lakini pamoja na ukweli kwamba kwenye makaratasi Yanga wako juu zaidi, Yanga wakishindwa kufuzu hatua ya makundi watajilaumu sana, na ndio itakuwa story kubwa. Tofauti na wao Silver Strikers wakitolewa na Yanga, sidhani kama lawama zitakuwa kubwa kutokana na ukweli kwamba Yanga wako vizuri, wako juu zaidi yao katika maeneo mengi kama nilivyotoka kueleza.
Maeneo gani ambayo Silver Strikers wako bora au wako imara zaidi, na ni wachezaji gani ambao ni nyota zaidi kwenye kikosi chao?
Maeneo ambayo wako vizuri ni pamoja na kufunga na kuzuia kama nilivyotoka kueleza, kwa sababu wao ndio wenye mabao mengi kuliko timu nyingine zote kwa kufunga kwao mabao 58 nimetoka kuambia, lakini ndio timu yenye ukuta imara zaidi wa kuruhusu mabao 17, ndio timu iliyoruhusu mabao machache. Lakini uchezaji wao, mfumo wao mara nyingi ni 4-2-3-1, wakati mwingine ni 4-4-2, ndio mifumo ya kocha Peter Mgangira. Lakini kwa maana wachezaji moja mmoja, pale ambapo timu inakuwa imeshikwa sana, kuna baadhi ya wachezaji nyota ambao wakati mwingine wakishikwa wanaweza kaathiri mwenendo wa timu hii katika kushambulia na kuzuia.
Ndio.
Kwa ujumla kwenye kufunga hawana mtu mmoja kumtegemea kwamba ndo yeye mipira imwende yeye afunge yeye, kwa sababu kwenye washambuliaji wao akiwamo Nsinisi Maonga, yeye ni top scorer kwa mfano katika michuano inaitwa Top 8 Airtel akiwa amefunga mabao matatu, lakini kwenye ligi kuu si miongoni mwa wenye mabao mengi, na wao pamoja na kwamba wamefunga mabao mengi, top scorer katika ligi wala hatoki kwao.
Ndio.
Ni kwa sababu wanafunga kushoto, wanafunga kulia, wanafunga kutokea eneo la kati, mabeki wanafunga.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mchezaji wanamtegemea sana eneo la kati katika movement za timu, kwenye kushambulia, kwenye kuzuia ananyumbulika.
Ndio. Ndio.
Kwa lugha nyingine yeye ndo Azizi Andabwile kwenye kuzuia.
Ndio.
Wanapokwenda kushambulia anabadilika, anakuwa ndiye Dumbia kwa pasi zake. Kwenye mashuti uko vizuri. Huyu anaitwa Uchizi Vunga. Uchizi Vunga ndiye walimtegemea zaidi eneo la kati. Jezi yake mgongoni nambari 22, lakini kumtambua kama hujaona jezi, muangalie kichwani. Nywele zake amezifanya kama Pacome Zouzoua. Ingawa yeye nywele zake ndefu, Pacome fupi.
Ndio. Ndio.
Ni rahisi kumjua. Lakini awapo uwanjani, namna anavyopokea mipira, anavyotoa pasi, kimbia yake, chenga zake, ni rahisi kumjua kwamba yeye ni mchezaji nyota kwa Silver Strikers. Katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Malawi, yeye amefunga mabao 4, ametoa assist 10. Kwa hiyo kachangia mabao 14 kati ya mabao 58.
Ndio.
Na ndiye ilikuwa kiungo bora katika ligi kuu ya Malawi msimu wa 2024-2025.
Ndio.
Akapokea tuzo. Kati ya wachezaji waliopewa tuzo katika siku ambayo mgeni rasmi alikuwa ni waziri mwenye dhamana ya michezo, naye anaitwa Uchizi Mkandawire, alimpa tuzo huyu Uchizi Vunga.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukajua juu ya habari zake pale eneo la kati.
Ndio.
Anaposhambulia ni hatari sana.
sababu yeye ni kiungo wa ushambuliaji.
Ndio.
Lakini kwenye kuzuia anabadilika, anakuwa sehemu ya wale wa viungo wa ulinzi akiungana na mabeki wao katika kuhakikisha wanakuwa salama.
Ndio.
Lakini mchezaji mwingine anaitwa McDonald Lamek.
McDonald.
Yeye ni beki mbili. Huyu mzuri sana timu inapokwenda kushambulia. Amefunga mabao mawili, ana assist 10. Kumbuka nafasi yake ndo anaocheza Israel Patrick Mwenda, ni beki mbili. Lakini ana assist 10 na mabao mawili kati ya mabao 58.
Ndio.
Unaweza kujua ana madhara kiasi gani. Yeye ni beki bora na amepata tuzo pia akikabidhiwa na Waziri Uchizi Mkandawire. Yaani mbali na Uchizi Vunga aliyekuwa kiungo bora, beki bora huyu McDonald Lamek naye alipata tuzo.
Ndio. Ndio.
Lakini mchezaji mwingine kati ya wachezaji nyota ni golikipa wao George Chikoka.
Ndio.
George Chikoka yeye ndo alikuwa kipa bora katika ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika.
Ndio.
Amecheza clean sheets 18 na ametoa assist 1. Unaweza ukaona ni mchezaji ni golikipa.
Golikipa ana assist pia.
Ana assist ndio.
Ndio.
Na hizo clean sheets, I mean saves za hatari.
Ndio.
No, clean sheets hizo 18.
Ndio.
Lakini ndiye MVP, ndio mchezaji bora katika ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika. Yaani yeye ni kipa, amekuwa kipa bora, lakini ndio MVP, ndio mchezaji bora katika ligi kuu ya Malawi.
Ndio.
Hasa ukiangalia vizuri hapa, manake kuna mmoja anatoka nyuma kipa, kuna beki, kuna kiungo, wote hatari. Kwenye washambuliaji hawana mshambuliaji mwenye mabao mengi, mabao yao yanafungwa tofauti tofauti, ingawa timu imefunga mabao mengi.
Ndio.
Ingawa kwenye ile michuano sasa ya Airtel Top 8 ndiko ambako unamkuta Maonga ndiye mfungaji bora katika michuano hiyo akiwa na mabao 3. Sasa ni timu ambayo hivi nilivyoelezea tu unaona kabisa kwamba michezo yake ni ya kitimu zaidi. Lakini injini yao ni Uchizi Vunga. Akishikwa huyu kwa kiasi kikubwa Silver Strikers wanakuwa wameathirika katika eneo la kati. Lakini kuna wengine ndo kama unataka kueleza akina Lamek ana madhara makubwa na wanamtegemea pia kipao pale panapostahili. Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri na ndio maana imetoa ubingwa wa ligi kuu ya Malawi. Wao katika historia yao wametoa ubingwa wa ligi kuu ya Malawi mara 9. Wao sio Simba na Yanga za Malawi, lakini ni timu ambayo inaleta changamoto kubwa kwa vigogo wale akina Big Bullets na wengineo.
Ndio. Ndio.
Sasa patakuwa na ushindani, lakini mwisho wa siku unaona kadri nilivyokueleza Tuntu, Yanga wana nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele.
Ndio.
Na wakifanya hivyo Yanga watakuwa wameweka rekodi kwa timu za Tanzania. Hakuna timu ambayo imewahi kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika mara 3 mfululizo, haipo.
Ndio. Ndio.
Hapa nafafanua zaidi, wasichanganye watu na michuano mingine ya CAF.
Ndio. Ndio.
Simba wamekuwa wakishiriki walau hatua ya makundi kwenda mbele tangu msimu wa 2018-19 kwa maana ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio.
Lakini hakuna msimu ambao wamekwenda mfululizo katika ligi ya mabingwa hatua ya makundi mara 3 mfululizo.
Ndio.
Yaani mara nyingi ni mara mbili. Kwa mfano msimu wa 2022-23 Simba waliingia hatua ya makundi wakienda mpaka robo finali wakatolewa na Wydad kwa penalty.
Ndio.
23-24 waliingia makundi wakienda robo finali wakatolewa na Al Ahly ya Misri kwa mabao 3-0. Wamefungwa 1-0 kwa Mkapa, 2-0 kule Misri. Lakini msimu wa 24-25 wakashiriki kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mara tatu mfululizo. Yanga wakifanya hivyo, wakiingia makundi kwa kuwatoa Silver Strikers, itakuwa ni mara tatu mfululizo walau kufika hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa, kwa sababu 24-25 wameingia makundi, tunajua kundi A wakaishia makundi. 23-24 waliingia makundi wakaenda mpaka robo finali wakatolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalty. Hii inaweza kuwa ni chachu pia ya Yanga kuwataka piga ua garagaza wapate matokeo chanya ya kuwapeleka mbele katika mechi dhidi ya Silver Strikers. Silver Strikers ni wazuri, lakini Yanga ni wazuri zaidi. Imma fa imma, naiona Yanga kana kwamba inakwenda kushinda katika michezo yote mbili, matokeo ya jumla ya wafanye wao waende katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu.
Mzee Data, umeelezea vizuri na kudadavua vizuri. Kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema.
Shukran jazilan.
Naam, huyu ni mzee wa data akielezea vizuri kabisa kuelekea kwenye mchezo wao wa hatua ya pili wa CAF Confederation Cup. Mimi ni Saidi Tuntu, kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema.